Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na siku yetu ya sita kwenye mfululizo wa maombi ambayo tumekuwa tukiomba katika hii wiki nzima, na leo ni siku yetu ya sita ambayo maombi yanasema kushughulika na madhabahu inayoitwa mwanadamu. Tumemwona Mungu akiwajibu watu, tumeona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana. Kuna watu wengine ambao wameendelea kutuma testimony zao. Tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Sasa leo kwenye maombi ya leo, lakini nataka niongee kidogo kuhusu maombi yaliyopita. Kuna siku tulisema kwamba kuna siku Roho Mtakatifu alinielekeza kwamba hawa watu ambao huwa wanaitwa madhabahu za kibinadamu, yani mwanadamu ambaye huwaga anaitwa madhabahu, watu wengi sana huwaga wanaenda kuomba ushauri kwake. Lakini sio tu kuomba ushauri, mwingine anakuwa ana ideas, anaenda kumuuliza labda what do you think, kwa sababu anakuwa amefanikiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wewe unakuwa unajitia moyo kwamba kuna kitu ambacho anakijua na kuna kitu anachokiweza na anaweza kukusaidia na wewe ukafika pale alipo. Lakini Roho Mtakatifu leo amesema na mimi kitu cha ajabu sana ambacho alikuwa anataka tuombe. Amesema anataka tufute kila ulichowahi kukifanya kwao, au ulichowahi kuambia. Nitaelezea vizuri utanielewa. Kila ulichowahi kukifanya kwao, na ulichowahi kukiambiwa au ulichowahi kuambia, alafu wao wanakitumia kinyume na wewe. Sijui kama umewahi kuona ukiwa umempa mtu, let's say labda unamwambia mtu nilikuwa nina kesi mahakamani, so I have these documents na nini ndo zitakazonisaidia kushinda. Halafu yule mtu anatoka anaenda kumwambia adui yako ya kwamba mwenzako ana document na wewe huna. Halafu huyo mtu anakuwa anaona ni kitu cha kawaida. Au yale mambo ambayo umeenda umeongea na mtu, umemwamini mtu, umemwaga moyo wako kwa mtu, umemweleza vitu vyako, umemweleza idea zako, halafu baadaye unakuja kusikia aliposikia umepata mchumba ameenda amesema hayo maneno yote. Aliposikia umepata kazi ameenda kumwambia bosi mwenzako alikuwaga anaiba zamani, unajua. Na maneno mengine huwa yanakuwa ni ya ukweli, lakini maneno mengi sana ambayo watu wanaojiita madhabahu huwa wanayasema huwaga yanakuwa ni ya uongo. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anataka tuyashughulikie? Kwa sababu yale mambo ambayo huwa wanayasema yana uwezo wa kukufungia wewe milango. Kuna so many complaints watu wanatuma, kuna malalamiko mengi na maombi mengi. Mtu anasema mimi sielewi, wameenda kusema maneno kwa bosi wangu, na hivyo vitu vilivyosemwa mimi huwa sivifanyi. Sasa ukisikiliza hayo maneno na ukiyafuatilia, unagundua hawa ni watu ambao waliwahi kumwamini mtu na ule mtu alichukua akapeleka yale maneno. Wengine mpaka ndoa zao zimevunjika, wengine mpaka mahusiano yao yamevunjika, wengine hadi biashara zao zimekufa. Kuna watu wengine wanaweza wakakuzushia tu una HIV, kumbe mtu umekonda, una stress. Sasa watu wengi wao wanachukulia hayo maneno juu juu, lakini yale maneno yanayosemwa, halafu ulimwambia mtu, huyo mtu ana authority. Huyo mtu watu anamwamini, alikuwa karibu na wewe. Anapobeba yale maneno kama yalivyo, anaenda nayo kwa mtu mwingine kwenda kumwambia. Manake kuna ngome wanayoitengeneza. Na tatizo la haya maneno huwaga yanasemwa kwa muda, yani huwaga yanatoka kwa muda maalum. Ngoja nikupe mfano. Kabla hujawa na boyfriend, hamna mtu aliyekuwa anafuatilia maisha yako. Lakini ulipompata tu huyo boyfriend na watu wakajua unayo, wanaanza kwenda kumwambia maneno. Manake yale maneno yalikuwa yamefungiwa mahali. Manake yale maneno yalikuwa yametengenezwa maalum kwa ajili ya wakati maalum. Sasa kuna watu ambao mliwahi kwenda kumwaga mioyo yenu na mmegombana na hao watu. Wengine alikuwa ni best friend wako na umegombana naye, huna raha. Hauelewi akienda kufungua mdomo inakuwaje. Hata unatamani mrudiane ushosti, sio kwa sababu unampenda, ila kwa sababu ana siri zako. Sio kwa sababu unamwamini, ila kwa sababu unataka ukae naye karibu, umcontrol nini cha kusema na nini cha kutokusema. Sasa Roho Mtakatifu anataka ashughulike na hilo jambo kwa sababu amejua limekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha ya watu wengi. Hebu fungua na mimi Wakolosai 2 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Ni kitu gani ambacho nataka ukione? Chochote unachokifanya na kinakuingiza kwenye hatia, unaelewa? Maanake waga inaitwa hati ya mashtaka. Ambayo hiyo hati ya mashtaka waga inawekwa kwa ajili ya kukushtaki wewe. Chochote unachokifanya unatakiwa ushtakiwe. Yaani hati unajua ni title deed. Hati ni kama Mtu akiuziwa kitu na mtu alafu hicho kiwanja kiwe kimepona, let's say ameuziwa nyumba, anapewa title deed yenye jina lake. Sasa hapo unaona anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki, maneno ambayo watu wanayasema kinyume na wewe, vitu ambavyo watu wanaambiana vya uongo kinyume kuhusiana na wewe, ambavyo wewe ulimwamini mtu mwingine ukamwambia, ile inaweza kuhesabiwa kuwa hati ya kutushtaki. Kwa nini inaitwa hati ya kukushtaki na ilikuwa ni maneno tu? Yale maneno yana uwezo wa kukufunga. Yale maneno yana uwezo wa kuharibu maisha yako. Yale maneno yana uwezo wa kuonesha kwamba wewe ni mtoto mbaya wakati wewe sio mtoto mbaya. Sasa anasema ya kwamba maneno yote ambayo yaliwahi kuandikwa, hati zote, hati manake ni umiliki ambao watu wanao kinyume na wewe. Anasema ambayo ilikuwa inatengeneza uadui kwenye ulimwengu wa roho. Anasema akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Manake chochote ambacho kinatakiwa kikufanye wewe ujisikie guilty, Yesu alishakishughulikia. Maneno yote ambayo unaogopa yakitoka nje itakuwaje, Yesu alishayashughulikia. Manake chochote kinachokushtaki wewe, kinakuingiza kwenye hukumu wewe, kilishashughulikiwa msalabani. Manake sasa hivi tunapoenda kuomba, hatuendi kuomba kama tunaanza, tunaenda kuchukua ule ushindi ambao alikuwa ameshauweka pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 11, ni mstari ambao watu wengi tunaufahamu, ambao anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, hiyo ni moja, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Anasema kilichomshinda shetani kilikuwa ni neno la ushuhuda. Manake neno lolote linaweza kuwa ushuhuda, either ni positive au ikawa ni negative. Na kwa sababu hili neno lilimshinda shetani, manake neno lilitengenezwa na Mungu likamshinda shetani. Kwa hiyo manake neno lolote ambalo halitokani na Mungu lina uwezo wa kufanya kitu cha ajabu na likampa nafasi shetani akakushinda. Kwa sababu you should just do the opposite. Anasema ya kwamba na kwa neno, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. With the word of their testimony. Wewe una ushuhuda gani mbele za watu? Watu wakikusema Mary wanasema nini kuhusu wewe? Watu wakikusema Farida wanasema nini kuhusu wewe? Wanasema ni mwema, wanasema ni muovu. Sasa watu wakiuliza hivi Mocky yukoje, mtu wa kwanza anayejibu ni yule ambaye mimi nimempa taarifa zangu. Kwa sababu hakuna taarifa inayojitoa yenyewe unless huyo mtu alienda kwa mganga kufuata hiyo taarifa. Lakini hamna taarifa ambayo inajiondoa yenyewe na kujipeleka kwenye moyo wa mtu. Huyu mtu mwenye taarifa zake ndo anayezitoa taarifa zake, halafu anazipeleka kwenye mahali ambapo zinatakiwa kufanyaje? Kukaa. Lakini sasa unapochukua taarifa zako na ukapeleka kwenye sehemu ambayo sio sahihi, tatizo jingine kubwa ndio linakuwa hapo. Ushuhuda huwa unampa mtu kushinda. Maanake unaweza kumfanya mtu afeli. Kama mwenye ushuhuda huo yuko upande wa shetani, yale maneno uliyomwambia huyo mtu yeye anayageuza kuwa ushuhuda. Ndio maana nikasema mwanzoni, watu wengine ulitoa ideas ukawapa wale watu ambao ulikuwa unawaheshimu, watu ambao sasa wanajifanya wao wako juu yako, ambao sasa wanakwambia huna la kunifanya, kwanza utanifanya nini, najua kila kitu kuhusu wewe. Sasa zile threat ambazo amekuwa anazitoa, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye eneo la kazi, ni kitu ambacho Mungu hakitaki na anataka kukishughulikia kuanzia leo. Wengine uliwapa ideas. Ulienda na ideas zako, sio kwamba ulikuwa umewapa wao. You just went with your ideas na ukawa unawaambia ya kwamba mimi naona nifanye hivi. Baada ya muda ukashangaa ameshaziba. Halafu unakosa cha kusema kwa sababu yule mtu ana authority. Unakosa cha kusema kwa sababu yule mtu anaonekana mbele za watu wengine ni genuine. Kwa sababu wanadamu wote ambao wanaonekanaga ni madhabahu, uwaga wanakuwa wana innocence fulani. Yaani mtu mwingine ukienda kumwambia amenifanyia hivi, amini. Wewe ndio unayeonekana una matatizo. Kwa hata ukimwambia mtu lile lilikuwa ni wazo langu, anasema haiwezekani, kwa sababu yeye ana uwezo wa kulifanya kwa ukubwa. Kwa hiyo inaonekana lile wazo ni lake. Sasa kwa nini Mungu anataka tushughulikie hili jambo? Kwa sababu unapomnyang'anya adui yako evidence aliyokuwa nayo kinyume na wewe, hawezi kukupata. Watu wengi wanateswa pia na hizi madhabahu ambazo ni za mwanadamu, kwa sababu huyo mtu ana vitu vyake. Unapendelewaje katikati ya adui anayejua kila kitu kibaya kuhusu wewe? Anajua ulivyokuwa unaiba kazini, anajua ambavyo ulipata ile kazi kwa rushwa ya ngono, anajua mambo yako uliokuwa unayafanya kule. Sasa Mungu anataka tushughulike na hilo jambo. Kitu cha kwanza anataka tuende mbele zake tukaombe toba.
Tumwombe Mungu msamaha kwa sababu tulikuwa hatuna akili. Tumwombe Mungu msamaha kwa sababu mambo yalikuwa hajakaa sawa. Lakini baada ya kumwomba Mungu msamaha, tunapita kufuta kila neno, tunapita kufanya inspection. Na kama una maneno unayakumbuka ulimwambia huyo mtu ambaye alikuwa sijui ndio BFF wako, lakini sasa amegeuka kuwa madhabahu ya mwanadamu, na ukimtazama unaogopa, hauelewi cha kufanya, mpaka wengine imebidi mbakie na hata maboyfriend zenu, kwa sababu mtu anajua labda you are HIV positive. Mtu labda anajua kwamba wewe una weakness kwenye mwili wako, kwa hiyo unakosa. Na baada ya leo, watu wote waliofungwa kwa sababu walisema vitu kwa watu na wanashindwa kuondoka kwenye maisha ya hao watu, kuanzia leo hicho kitu kinaondoka, utakuwa huru. Na huyo mtu ambaye alikuwa anajitamba anajua kuhusu wewe, anajitamba anajua vitu vyako vyote, basi hivyo vitu havitawezekana tena, havitakuwa na maana tena. Tutapita kwenye maombi hapa na utaamini ninachokwambia ni kitu gani. Kwa sababu maneno yana uwezo wa kufutwa, maneno yana uwezo wa kubadilishwa, maneno yana uwezo wa kupunguziwa thamani au yakawa amplified. Sasa sisi tunaenda kupiga ile amplifier ambayo ndio miungu inayokaa nyuma ya wanadamu ambao ni madhabahu. Kwa hiyo popote ulipo, kama unajua una cases kama hizo, basi ni muda wako wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba unisamee out of my own ignorance, nilimwambia, sikuwa najua kama sio kitu ambacho ni sawa. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayesamee na ni Mungu anayebadilisha mambo. Kwa hiyo utakapoenda mbele za Mungu, Mungu atakusikia na atabadilisha kila kitu ambacho kinatakiwa kibadilike. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine huu, Mungu ambao umetupa neema tena ya kusogea mbele ya madhabahu yako, mfalme wa amani, na kusema na wewe na kusikia kutoka kwako na kuomba, e Bwana, ili ututoe katika kila maangamizi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikiliza mahali popote duniani, mtoto wako huyu ambaye Bwana alifanya makosa na akasema vitu ambavyo hakutakiwa kuvisema kwa mtu ambaye amegeuka kuwa madhabahu ya kibinadamu na amegeuka kumtisha na anamwambia usipofanya hichi nitasema, usipofanya hivi nitasema. Maisha yamekuwa ni utumwa kwa sababu ya maneno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kwenye ulimwengu wa roho na damu ya Yesu, damu ya Yesu inayosafisha, damu ya Yesu inayofuta, damu ya Yesu ambayo inaondoa uadui na damu ya Yesu inayotengeneza mipaka. Nikifuta kila neno ambalo amewahi kulisema na huyo madhabahu ambaye anajiita ni madhabahu ya kibinadamu analijua, ninafuta hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Kila neno alilowahi kumwambia analisahau kuanzia sasa, analipuuzia kuanzia sasa, ataona halifai kumkomesha nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta kila maneno walioongea asubuhi, mchana na jioni, in the mighty name of Jesus. Ninafuta kila matendo ambayo alimfanyia huyu msichana au huyu kijana alifanya kwenye madhabahu inayoitwa mwanadamu, na yale matendo yamegeuka kuwa kosa, yamegeuka kuwa hati ya mashtaka. Ninafuta matendo yote kwenye ulimwengu wa roho ambayo alisimama kama madhabahu. Wengine ninaona ulimsindikiza huyo mtu kwenda kwa mganga, mwingine ninaona msichana ulimpeleka msichana mwenzio kufanya abortion na hicho kitu kimekuwa kikikutesa. Mwingine ninaona ulimfundisha mwenzako ulesbian na hicho kitu kimekuwa kikikutesa. Leo kila kilichozaliwa kwa sababu ya matendo aliyomfanyia au aliyofanyiana, ninakikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, wengine wanajua thamani ya maneno aliyoambiwa na wamepima kwenye hiyo thamani na wameona ya kwamba watawanyanyasia kwenye hiyo thamani. Mungu, ninaondoa hizo fikra kwenye vichwa vyao, ninafuta uthamani wote wa hayo maneno. Hayo maneno yawe kama makapi, yasiwe na thamani yoyote. Akitaka kuyaongea aseme, ah, ngoja niachane nayo, mbona hayana maana. Ninaondoa value yote kwenye hizo siri alizomwambia, ninaondoa value yote kwenye kila kitu ambacho alikuwa amesema naye, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho, ninasimama kwenye hewa, kwenye ulimwengu wa roho, nikifuta kila maneno yanayohang rama mama shanda brade rebebebe shakataya, kila siri ulizosema, kila udhaifu uliosema, ninafuta hivyo vitu. Atakayeingia kwenye ulimwengu wa roho hataviona vitu vyako. Ninaloki kuanzia sasa, ninaviloki kuanzia sasa, nikitamka ya kwamba Mungu aliyemkusudia kumwambia ndo atakayemwambia katika jina la Yesu Kristo. Rena mande kebrede, nikiweka makaa kwenye hiyo midomo ya hao wanadamu ambao ni madhabahu, nikiweka makaa kwenye midomo yao, they shall never speak against you, they shall never speak against you, kwa zile siri ambazo ulikuwa umewapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kama unajua kuna maneno ambayo uliwahi kusema, nataka muda Na wewe nenda mbele za Mungu, futa hayo maneno with specification. Futa hayo maneno na namna ambayo unajua unaweza ukasema. Labda ulimwambia una mashamba mahali na mume wako ajui, labda ulimwambia una nyumba mahali fulani na mumeo ajui, au labda uliwahi kupata matatizo ukiwa mdogo na umemwambia na ilikuwa ni siri na anakutesa nayo. Ifute sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho, maana atakapoamka hataelewa ile siri ilienda wapi, lakini umeitoa kwenye kichwa chake na umeitoa kwenye moyo wake na umeitoa kwenye atmosphere. Rama mama shanda brede rekoko shatamande rebebebe shanda kabrede, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninafuta nyakati zilizoamriwa ili hayo maneno yasambae katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyopangwa ili yasambae kipindi unaenda kuomba kazi na yafuta, kipindi unataka kupandishwa cheo na yafuta, kipindi unataka kuolewa au kuoa na yafuta, kipindi ambacho umepata divine help anampelekea maneno ya kwamba yule hawezi kufanikiwa, ninayafuta katika jina la Yesu Kristo. Kila miungu watu ambayo inasimama na inapata backup ya maneno kutoka kwetu, kuanzia leo tunasimama kinyume na kila muda na kila nyakati na kila muda na kila nyakati zilizoamriwa ili hayo maneno yasemwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rama mama shanda brede bosakataya rendo manda kabrede. Kila monitoring spirit ambazo zinatumwaga kufanya fanya ili watu wewe wanaumia mioyo, kufuatilia ili wajue mabaya kuhusu wewe, ili wasichukue maneno ayapeleke kusikotakiwa. Uyeno maende iyeno riamonda kabade, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za ufuatiliaji, every monitoring spirit unadondoka sahihi mahali popote, iwe ni kwa fomu ya binadamu, iwe ni kwa fomu ya wanyama, iwe ni fomu ya mimea, iwe ni kwenye ardhi yako, popote ambapo unajificha na unakusanya taarifa mbaya za mtu huyu ili ukamlipue, ninakuondoa kwenye atmosphere yake, ninakuondoa kwenye atmosphere yake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba rehema. Mungu, nakuja nikiomba rehema kama maneno hayo yameshaleta madhara. Mungu, ninaomba usamehe e Bwana. Mungu, ninaomba umsamehe mtoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuja nikisii, yoyote atakayesikia hayo maneno ambayo yamesemwa kinyume na mtoto wako asisimame upande wa adui, lakini asimame upande wa mtoto wako ili amtetee e Bwana. Wewe ambaye ulifanya kwa Gideon pale ambapo ilijulikana kwamba yeye ndo aliyevunja ile altar ya kipepo, neno lako linasema Mungu ulisimama upande wake, na babake alisema Mungu aliyemtumikia ndo atakayemtetea. Baba, ninawaleta wote ambao yale maneno yamewaumiza, wengine amewatoa kwenye nafasi, wengine amewafungia milango, katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba aliyesikia hayo maneno hatasimama tena upande wa adui, in the mighty name of Jesus. Milango yote iliyokuwa imefungwa inafunguliwa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Popote alipofika hayo maneno tunayafuta na tunaomba Mungu akupe nafasi nyingine. Hayo maneno asikufungie mlango, lakini akupe kujifunza na kujua cha kutokurudia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninawaleta wale watu walioondoka kwa sababu ya maneno walioambiwa, na mengi yalikuwa ni ya uongo e Bwana, wakaondoka kwenye maisha yake. Wengine ni wachumba zao, wengine ni mabosi zao, wengine ni business partners wao, wengine ni wazazi wao. Wameambiwa maneno na yale maneno yameleta ugomvi. Ninatangaza kuanzia sasa, Mungu yendo mashatakabade, ya kwamba maneno yoyote yaliyosemwa, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba walioondoka kwa sababu ya hayo maneno watarudi na watajua ni uongo, watarudi na watajua ni uongo. Na hata kama ni kweli, e Bwana, may they have mercy on your daughter, may they have mercy on your son, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyekimbia na vitu vyako baada ya hayo maneno, ninatamka anavirudisha. Kila aliyeonekana hana interest na wewe tena, ninatamka inarudi. Ninaona kuna msichana ulikuwa upewe mtaji na watu wakaenda wakasema maneno na ule mtaji ukapeperuka ghafla. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie huo mtaji unarudi. Ananiambia nikwambie biashara utafungua tena, utafanikiwa sana. Kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa ukodishwe shamba, lakini hilo shamba ghafla limepeperuka na ulikuwa hujui shida ni nini. Walienda kusema maneno na leo hii hayo maneno yanafutika na utauona mkono wa Bwana na utaona Mungu akikutetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Mungu asante.
Tukamwambie kwa pamoja tunashukuru kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya, tunashukuru kwa ajili ya wema na fadhili zake, tunashukuru maana maneno yote yaliyotutesa hayatatutesa tena. Magomvi yote yaliyotokea kwa sababu ya maneno yamefutwa yote. Kuto kuzungumza kunaondolewa, kuto kujishusha baada ya maneno kusemwa kuna ondolewa. Kiburi hakitakuwa tena sehemu, kiburi hakitakuwa tena sehemu. Tunakushukuru Mfalme wa amani, maana tunajua hiyo iliyokuwa inajiona ni miungu sasa itashuka chini na wewe utainuliwa. In Jesus mighty name we pray, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya session ambayo tumekuwa nayo, na ninaamini ya kwamba moyo wako sasa umepona na utagundua kwamba umepata amani. Hata kama huyo mtu alishaondoka hatarudi, hautasikia akisema maneno yako sehemu yoyote, kwa sababu Mungu anaweza kama ameyafuta au akaona value yake ni ndogo, kwa hiyo akaona hana sababu ya kusema, whatever way. Lakini tunachojua ni kwamba Mungu amefanya, amejibu na ametupa neema nyingine tena. Basi nataka nikutajie namba yetu ya simu ambayo utatuma sadaka huko, lakini changamoto pamoja na shuhuda zako, kwa sababu ninajua baada ya hapa watu wengi watashangaa amani imerudi, Mungu amewafungua, wengine watapigiwa simu na watu ambao hawajawasiliana nao. Kwa hivyo utatutumia vyote hivyo kwenye 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi aliyotupa. Basi tulikuwa tunaendelea na mfululizo wetu wa maombi. Usikose ibada ya tarehe 27 mwezi wa 11. Kama unasikiliza maombi haya kabla ya ibada, basi usikose kwenye ibada. Kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5 nitakuwa nawekea mikono mtu mmoja mmoja mwenye changamoto mbalimbali, lakini pia kuna special anointing ya kuwasaidia watu ambao wana changamoto kwenye madeni na wengine ambao ni wanafunzi. Hakikisha unakuja na addiction. Kuanzia saa 5 mpaka saa 7 Mungu amesema na mimi anataka wasaidie watoto wake kwenye uchumi. Kwa hiyo ameniambia kwamba anataka atume divine helpers. Kuna maelekezo maalum amenipa ambao hao divine helpers tutawaangalia wa aina mbili tu, wanadamu pamoja na malaika. Kwa hiyo tutaelekezana nini cha kufanya, na pia malaika watakuwa released kwenda kwenye maisha ya watu na kufanya wanachotakiwa kukifanya. Lakini mchana tutakuwa na ibada nzuri ambayo kwenye huu mwezi Mungu ametupa neno linalosema utapendelewa mbele na katikati ya adui zako. Tuta finalize hicho kitu. Yoyote aliyekuwa na kuchezea hata kuchezea tena. Na kwenye hii ibada ya pili tutashughulika na masuala ya ardhi. Kwa hiyo hakikisha unashughulikia swala la ardhi. Unaweza ukabeba udongo kidogo ukaja nao, lakini pia kama hautaweza, labda unasikia hii ikiwa muda umeshaenda sana, wewe njoo na Mungu atakuhudumia. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Minister Mocky, na unaweza ukatupata kwenye social media zetu zote kupitia jina hilo hilo, lakini kwenye Facebook Mocky Abrahamu Nkonoki. Mungu akubariki, wewe umebarikiwa na hakuna atakayekulaani.